Samahani mzee, dini ya ukweli ni ipi? Uislamu au Ukristo?
Haswa.
Yaani jamani, kama ni hivi, hapana.
Nipe majibu.
Watu wanafikiri Uislamu ni dini, watu wanafikiri Ukristo ni dini. Hizo sio dini.
Ni nini?
Unaona, tunayo dini hii moja.
Moja.
Ukristo eti Uislamu eti sijui nini, hizo sio dini. Yesu akasema mimi ndimi njia ya ukweli na uzima. Sasa Uislamu, wengi wamekuwa wakisema hivi, wewe mbona unajiita Muislamu halafu hatukuoni msikitini, sijui namna gani? Haya mambo jamani ni ya wanadamu. Uislamu ni tabia ya watu waliomo kwenye dini, na dini sio Ukristo, sio eti Assemblies of God, wengine eti Katoliki, sijui vinini nini. Dini ni moja, nayo ni Yesu pekee. Hiyo ndiyo dini, na walio na Yesu ndio wanaotakiwa kuwa na Uislamu. Uislamu ni tabia, Kiswahili tunaita unyenyekevu. Kwa hiyo bila Yesu hakuna Uislamu, maana ndio nini, ndio njia. Na bila Uislamu hakuna mbingu, maana Yesu anawataka walio wanyenyekevu. Haya ni malugha tu yanayosumbua. Uislamu jamani, siyo dini. Watu wanalazimisha tu, wanalazimisha tu. Uislamu siyo dini. Nasisitiza, Uislamu siyo dini, ni maneno ya watu tu, ndugu zangu. Yaani tatizo lenu jamani ni kitu kifupi, lakini huwa hamuvifuatilii. Uislamu sio dini, Ukristo sio dini.
Ndugu wangu,
Ya dini ni mipango tu ya Waarabu na Wazungu kutunyanyasa na kutuonea onea, kutusukuma sukuma, kujifanya wao wakubwa. Hamna. Uislamu ni unyenyekevu, na mnyenyekevu ni aliye na Yesu, anamnyenyekea Yesu, na dini ni Yesu, ndio anaenda mbinguni. Hivyo tu ndugu zangu. Sasa kijana, wala usiwe na wasiwasi sijui Kwa hiyo unatakiwa kumpokea Yesu kama dini ili uende mbinguni, na huwezi ukaenda mbinguni bila Uislamu, maana mpaka umnyenyekee, na Yesu anataka wanyenyekevu.
Ndugu wangu ndo hivyo. I see.
Kwa hiyo dini pale ni Yesu tu, na wala sio Uislamu wala Ukristo. Mimi nadhani labda kidogo nimeeleweka, labda kuna swali zaidi ya
Hamna.
Yaani mimi huwa nashangaa huyu kila ninapokutana naye ukimaliza tu maswali hana.
Sasa ni atoe wapi?
Yameeleweka.
Umeshaeleza yameeleweka, swali na kuona la nini?
Basi jamani, hayo ni maneno ya wale wazungu, Waarabu, njoni kwetu, njoni kwetu, kututenganisha tenganisha, kutugombanisha gombanisha, yani basi namna hiyo ndugu zangu.
Nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Haya.